Haya ni maombi ya kuzuia mimba kuharibika. Pengine umepata viashiria mbalimbali vinavyotishia mimba yako kuharibika, na pengine umekuwa unasumbuka na hali hii mara kwa mara, au imekuwa inatokea kwako mara kwa mara. Umehangaika kwa vipimo vya kidaktari na msaada wa kidaktari, lakini majibu bado hayajatokea. Mwamini Mungu kwamba anaweza kusaidia katika hali hiyo. Mungu ndiye anayetoa riziki ya mtoto. Mungu ndiye anayetoa bahati ya mtoto. Ninaamini kwamba yeye tukimuomba, anajua mtoto amekaaje, anajua mtoto ana hali gani, na anajua mtoto ana kusudi gani. Watoto, kila mtoto ana kusudi lake, kila mtoto ana baraka yake. Wakati mwingine vita zimetofautiana, lakini shetani yupo uwaga analetaga uharibifu, anatafuta namna ya kuua kusudi la Mungu. Tunakumbuka wakati wa kuzaliwa Yesu, watoto walikufa wengi sababu alikuwa ni mtoto mmoja tu, Yesu. Yaani ili kumpata Yesu ilibidi wengine wafe kama sadaka. Tunakataa kwa jina la Yesu watoto kufa, watoto kuharibika. Nakemea roho ya mimba kuharibika kwako. Haijalishi iko hiyo roho, kuna vitu gani havijakaa sawa kwenye mwili wako, madaktari wamesema nini, hao ni wanadamu. Yuko Mungu anayeweza kusaidia, yuko Mungu anayeweza kutetea. Gusa tumbo lako, gusa tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa mwanamke huyu. Huenda kuna historia yoyote ile ambayo haiko sawa huko nyuma. Mungu, ninaomba mrehemu. Wakati huu amekuja kwako, ishara ya kukuheshimu, ishara ya kutafuta msaada kwako. Ee Baba, ninakusihi kwa neema yako, ninakuomba kwa huruma zako, achilia ulinzi kwa mtoto huyu. Nakataa wewe pepo unayeharibu mimba, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwanamke huyu. Ewe roho ya giza, haya ondoka. Hiyo nguvu ya Mungu inashuka kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo mirija. Achia, achia unayetaka uharibu mimba, unayeleta dalili mbaya mbaya, maumivu makali, vitishio vya kila namna ambavyo vinainuka. Na kataa ewe pepo la kuharibu mimba, pepo la kula watoto, toka moto kwa jina la Yesu, ungua, toeka kwa jina la Yesu. Rika payando, power in Jesus name, toka ndani ya mwili huu, achia kuanzia sasa. Na kataa pepo la uharibifu, roho ya kula watoto, toka, roho ya mauti, toeka kwa jina la Yesu. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, ninakukataa, ninakuapisha kuanzia sasa. Mwachie mwanamke huyu, mwachie mtoto, achia mtoto tumboni, achia, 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 achia kwenye tumbo hilo, kwenye mji wa uzazi. Nakataa vitishio vyote vile, maji kupungua, damu kuisha, nakataa kwa jina la Yesu. Maroho ya kutupiwa, roho za vijicho, uchawi wa njia panda na uharibu kwako, moto kwenye tumbo hilo, moto kwenye kitovu, toka, ungua ewe uchawi na uganga, ungua ewe roho ya kurithi, ungua ewe roho ya aibu, moto, toka kwa jina la Yesu. Hutampata mtoto huyu. Namwekea damu ya Yesu, namwekea ulinzi kila mahali, naachilia ulinzi kila mahali. Roho ya uharibifu wa mimba na ikataa, ewe pepo la kuharibu mimba, toka, toeka, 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 ungua, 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 toka roho ya mauti, toeka roho ya mauti, toeka roho ya mauti, roho ya kifafa, roho ya uharibifu, roho ya giza, presha, toka, toka, toeka, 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 moto, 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 ungua kwa jina la Yesu, fire in Jesus name, toeka, toeka, mwachie mwanamke huyu, ondoka, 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 achia, achia, ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa ndani ya mwili huu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, hutampata, hutampata. Nakataa hiyo roho ya giza, hiyo tarehe mlioandika, kumbukumbu ya giza mlioifanya, naifuta kwa jina la Yesu. Natamka na kutabiri, mtoto ubarikiwe, mtoto kazaliwe, Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo. Naachia ulinzi kwako, naachia ulinzi kwa mama yako. Nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti, nakataa mauti. Kataa mauti mama, kataa kwa mtoto wako. Nakataa mauti, roho ya mauti ondoka, futika, futika, huna mamlaka na kutenganisha na familia hii na mtu huyu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natamka ulinzi wako, natamka amani yako. Pokea, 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 pokea ulinzi kila mahali, pokea ulinzi, pokea wepesi, pokea amani kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakuachie, roho za giza zikuachie, kila vibaya vilivyokuwa vinatoka vikauke kuanzia sasa. Kauka, yeuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutie nguvu, Mungu akutetee, Mungu akusaidie, usiogope katika jina la Yesu. Amen. Umekwisha pokea muujiza wako, amini kwamba imekuwa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Unatamani uendelee kupata msaada wa maombi zaidi na utoa kila siku kwa ajili ya wajawazito, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba niliyokuwekea kwenye skrini yako. Lakini pia wewe unayewasiliana nami kwa njia ya YouTube moja kwa moja, basi endelea kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.